Usiku wa jana haukuwa kawaida, haukuwa tu fainali ya Kombe la Dunia la vilabu. Ulikuwa ni usiku wa ndoto kutimia, ushindi wa mipango na miemko, na mwisho wa safari ndefu kwa Chelsea ambao sasa wana jina lao limechorwa kwenye wino wa dhahabu kwenye historia ya soka. Kwa nguvu, maarifa na ustadi wa hali ya juu, Chelsea walilazimisha PSG kwa mabao 3-0, wakionyesha kuwa si jina tu linatisha, bali mchezo wao ni daraja la juu. Cole Palmer alikuwa kama mchoraji aliyeshinda brashi ya ajabu. Katika dakika chache za mwanzo alipiga bao la kwanza, akafunga la pili kwa utulivu wa askofu kanisani, na mwisho kutengeneza pasi ya bao la tatu kwa Joao Pedro lililomaliza matumaini ya Wafaransa. Kila mpira aliyogusa Palmer ulibadilika kuwa hazina. Mashabiki walishuhudia sio tu ushindi, bali sanaa ya soka. Kocha Enzo Maresca alitabasamu kimya kimya wakati Chelsea wakiwadhibiti PSG kama kwamba walikuwa wanacheza chess. Alitumia joto la jiji la mbinu ya high press kuwakimbiza wapinzani wao hadi pumzi ikaisha. Alisema baada ya mechi, "Leo si tu tumeshinda, bali tumefundisha dunia namna soka linavyochezwa la kisasa. Hili kombe ni la mashabiki, ni la ndoto zilizotimia." Hata hivyo, tukio la kushangaza lilitokea wakati Rais wa Marekani Donald Trump alihudhuria kama mgeni wa heshima. Alikumbana na mabao kutoka kwa mashabiki alipokwenda jukwani. Badala ya kuondoka kwa heshima, alibaki kwenye jukwaa kwa muda mrefu, hali iliyotia doa kidogo katika sherehe tukufu. Chelsea imechukua taji la pili la Kombe la Dunia la vilabu. Palmer amekuwa mchezaji bora wa mashindano na sasa anazungumziwa kama mmoja wa wachezaji bora wa kizazi chake. PSG watalazimika kujijenga upya na kuacha kiburi cha majina, maana usiku wa jana ulifundisha jina haliwezi kufunga bao, moyo na nidhamu na vitenda kazi. Usiku mmoja unaweza kubadilisha historia, lakini moyo, nidhamu na ujasiri unaweza kuandika hadithi isiyofutika. Mimi ni Fatna Suleimani.